Tunakamata vitu mara nyingi sana, lakini kumejitokeza tena matukio hayo kwa kufuata zile taasisi za kiserikali. Huwezi ukaamini, na ninaomba uamini. Kuna watu wameenda wamevunja mahakama ya wilaya ya Njombe. Hivi ninavyoongea hapa, mahakama hiyo ilivunjwa ikaibiwa vitu mbalimbali, pakiwepo na sukari kilo 25, posi mashine inayotumika na mahakama na laptop 3. Lakini kwa jinsi jeshi la polisi lilivyojipanga, tumeweza kukamata hizi laptop 3 hapa, hizi hapa mbili, moja hii hapa. Hizi zote ni laptop za mahakama, na washtakiwa wawili tumewakamata. Aliyeenda kuvunja mahakamani tumemkamata, na aliyeenda kununua hizo, aliyepelekewa hizi laptop yuko Songea, pia na yeye tumemkamata. Sasa hivi tunangoja utaratibu ukamilike tu tuwafikishe mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake. Yaani watu walivyokuwa majasiri, hawaogopi hata vyombo ambavyo vinawatendea haki kwenda kuviibia. Kwa hiyo huyu ameiba mahakamani na amekamatwa na tutamfikisha mahakamani. Na